Katika kipindi hichi mjadala ulikuwa kati ya Mary Ndaro, Eluka Chelu na Gloria Mafole, na walijadili dhana ya ufeministi na wafeministi. Huu ndio ulikuwa mtizamo wa Eluka kuhusu ufeministi na wafeministi.
Aha, nafikiri inaweza ikawa itikadi, inaweza ikawa msingi wa uchambuzi, lakini kwa ujumla inaunganisha mapambano yote, ambayo mapambano ya wanawake na mapambano ya wanaume yote dhidi ya mifumo kandamizi, mifumo ya unyonyaji, mifumo ya ubaguzi, dhidi ya kundi moja au nyingine. Na kwetu sisi tunaangalia ufeminism kwenye upande wa tukisema mfeminist ni nani? Kwa kuunganisha mapambano haya ya kuangalia unyonyaji, uporaji au ukandamizaji, tunaangalia mfeministi ni yule ambayo anadai haki au anatetea haki na usawa kati ya wanawake na wanaume kwenye nyanja zote, ikiwa ya siasa, ikiwa ya kiuchumi, ikiwa ya kijamii, lakini pia inaangalia sasa mifumo gani ambayo inafanya wanawake na wanaume wasio sawa, na mifumo yote ambayo kandamizi ambayo inafanya usawa kati ya wanawake na wanaume isiwepo. Ndio ile mifumo ambayo uchambuzi wa kifeministi au mfeministi au miono ya kifeministi inajaribu kupambana nayo.
Kwa upande mwingine, Gloria ana tafsiri yake kuhusu ufeministi na wafeministi.
Feminism kama inavyoitwa ufeministi, kwangu mimi ni mchakato wa utetezi au harakati za utetezi wa haki za wanawake katika kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unapatikana kati ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo maisha yetu ya kila siku, jinsi ambavyo tunaishi, jinsi ambavyo tunajaribu kubadilisha, jinsi ambavyo tunataka kuona wanawake na wanaume wanaishi kwenye jamii, kwangu ule ndo ufeministi halisi. Kwa hiyo maisha yetu ya kila siku, ukiamka asubuhi unavyoishi na mwanamume anavyoishi, mchakato ule wa kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia kwenye nyanja zote kama alivyosema Eluka, kwenye swala la siasa, kwenye swala la uchumi, kwenye swala la upatikanaji wa mali, kwenye swala la upatikanaji wa elimu, maisha yetu ya kawaida tu ya kila siku, jinsi tunavyofanya kazi nyumbani, zote hizo zinajenga hiyo mifumo ya kiharakati, movement za kutaka kuhakikisha kwamba wanawake, haki za wanawake katika usawa wa kijinsia unapatikana.
Kiufupi, ufeministi ni dhana iliyotokana na harakati za ukombozi wa wanawake duniani kote. Na kwa Kiswahili na kwa muktadha wa Tanzania, ufeministi umetafsiriwa kama harakati za ukombozi wa wanawake kimapinduzi. Mara nyingi wanaharakati wanaoshiriki katika kupambana na mfumo dume wameridhia mavazi kama suruali, t-shirt na aina nyingine ya mavazi kama ishara ya kupambana na mfumo dume ambao mara nyingi umejikita katika kupangia wanawake kitu gani ambacho ni sahihi kama mavazi, licha ya kwamba ulimwengu unaruhusu wanawake kama binadamu wengine kuchagua aina ya mavazi ambayo wanapenda kuyavaa.
Wakati mwingine watu wanawaangalia mafeminist kama watu wahuni. Wanamwangalia Mary, anaweza kusema kwanza mwangalie alivyovaa tu kaptula yake, anaanza kumdadavua kutoka mavazi. Lakini kwangu mimi vazi hata kijana anavaa, naangalia hata vijana wanavaa, ni fashion. Inakuja vazi fulani linavaliwa kwa mwaka, si ndio? Linapita, wengine wanakuja wanavaa, wavulana, wasichana, hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu ameanza sasa kuanza kufikiria kwamba umemwona Mary alivyovaa, yule hawezi kuwa mke wa mtu. Unaona jinsi ambavyo ameathirika sasa na mfumo dume. Kwa sababu cha kwanza kabisa kama ulivyosema, tunaanza kufikiria mwanamume ni bora. Na malezi yetu wakati mwingine, dini zetu, si ndio, maelekezo yetu yanatuonyesha kama mtu bora. Kwa nini umesema Mary kavaa vazi baya? Kwa sababu mwanamume amesema lile vazi baya. Si ndio? Alipomwangalia akasema, lakini atavaa kaptula hiyo hiyo utakayoivaa Mary. Na atapita na kila mtu atamuona kavaa, hamna atakaye comment kuhusu vazi lake. Lakini akivaa binti, sasa ile dhana kwamba unamuona huyu na wanamtafuta, kwani mamake nani? Unamuona yule mamake mwanaharakati, ona kamwacha mtoto. Si ndio? Ameharibika. Sasa hizo ndo dhana potofu. Lakini haangalii kwamba feminism ni swala tu la kwamba Kama ambavyo mtoto wa kiume anaweza kuvaa jinsi yake imechanika, hata mimi naweza nikavaa.
Mm. Mm.
Ni swala la
Mm. Mm.
Ni jinsi ni swala la
uchaguzi, si ndio?
Mm.
uchaguzi ndio.
Nataka kuvaa nini, nataka kuonekana nini, na sio kwamba nikivaa sina mume.
Kama alivyoelezea Gloria, wanawake ambao wanashiriki katika tapo la ukombozi wa wanawake kimapinduzi wameridhia njia mbadala za mavazi, kuongea, kutembea kama njia mojawapo ya kupambana na mfumo dume. Msisitizo mkubwa umewekwa katika kutoa kipaumbele cha aina ya lugha inayotumika kwa masuala ya ukombozi wa wanawake kimapinduzi kwa maneno na kwa vitendo. Kwa mfano, aina zote za udhalilishaji wa kingono, ubaguzi wa rangi, ubeberu na tabaka kwa kutumia maneno au ishara ni kati ya vitu ambavyo havikubaliki katika ukombozi wa wanawake kimapinduzi. Wanaharakati wa ukombozi wa wanawake kimapinduzi wameendelea kujenga lugha na hasa misamiati ambayo inasaidia kuondoa dhana zinazomdhalilisha mwanamke, lakini pia kujenga dhana ambazo katika makuzi, katika tamaduni zimekuwa zikimuonesha mwanamke kama kiumbe ambaye hana haki sawa na viumbe wengine, hasa wanaume. Harakati za ukombozi wa wanawake kimapinduzi haijawa njia ambayo ni rahisi kwa makundi mengi, na dhana ya ufeministi na wafeministi ni dhana ambazo kwa upande mwingine zimekuwa zinaleta utata kama anavyoelezea Eluka na Gloria.
Kwamba mfeministi ni mtu ambaye ameachika, mtu ambaye hana ndoa labda, mtu ambaye anataka kuvunja ndoa za watu, mtu ambaye hana imani ya dini, manake haogopi maadili ya kidini, ameshindikana. Wengine wanasema mtu feminist ameshindikana, hataki kufuata misingi ya jamii yetu, na wewe unataka kuharibu jamii yetu, kuharibu itikadi zetu. Kuna zile dhana nafikiri mpaka inaleta watu. Hata harakati nyingi Tanzania za ufeministi mwanzoni zilianza kwa kusema tusitumie hiyo neno ufeministi, tutumie haki sawa, tutumie wanawake na wanaume, tusiseme ufeministi sana manake tutaogopesha serikali, tutaogopesha harakati, tutaogopesha wanajamii, twende kipolepole. Na nafikiri ilitokana na hiyo kwamba dhana ya ufeministi kwa kweli ilikuwa na mpaka leo inakuaga na miono ya ambayo negative.
Na nadhani hizo dhana ndio unakuta mtu anaambiwa umeoa mfeminist, mkumbusha kwamba ufeminist wake auachie mlangoni, akija nyumbani anakuwa mke. Sijawahi kuelewa. Sijawahi kuelewa kabisa. Na mwingine ukiwa feminist hapo unasema hey, umeolewa. Yaani as if umefufua mtu. Kumbe umeolewa tu. Kwa hiyo nadhani hizi vitu, yaani mtu anaweza akaongea kwani kuolewa ni rafiki kwa beba, yaani kama vile umefufua mtu. Kumbe amegundua tu kwamba umeolewa. Na mwingine sio tu bado umeolewa.
Ukombozi wa wanawake kimapinduzi unaanza na dhana kwamba popote pale palipo na utawala wa wanaume pamoja na unyonyaji wa kitabaka, kukandamizwa na kudhalilishwa kwa wanawake, basi lazima kutakuwa na aina fulani ya upinzani kutoka kwa wanaokandamizwa, na mara nyingi ni wanawake. Wanaharakati wa ukombozi wa wanawake kimapinduzi wanaamini kwamba wanawake watajikomboa wao wenyewe kwa kuchukua nafasi za uongozi wa tapo dhidi ya utandawazi na ubepari, lakini vile vile ni wazi kwamba wanawake hawawezi kujikomboa kwa kujitenga na harakati za makundi mengine duniani. Ni vyema kutambua kwamba dhana ya jinsia ilianzishwa kwa makusudi na wanaharakati wa ukombozi wa wanawake katika miaka 1980. Lengo ilikuwa ni kutoa nyenzo ya uchambuzi wa mahusiano yaliyopo katika kupambana na utawala wa wanaume ambao mara nyingi umejenga dhana potofu kuhusu harakati za ukombozi wa wanawake, hasa pale ambapo wanawake wanapambana kudai usawa bila kujali tofauti zilizopo katika tabaka walilopo, taifa na hata rangi.
Zamani.
Nadhani kuna swala kubwa la uoga.
la kutokutaka kujadili masuala ya msingi. Na ukiangalia kama ulivyosema, harakati za ufeministi zimeanza kwa sababu ya dhana kama hizo.
Mm.
Dhana ambazo watu wanafikiri kuna watu bora kuliko wenzao, kuna watu wasiofaa.
Mm.
Mimi kama Mkristo na mtu ambaye anafanya kazi pia taasisi za dini, wakati mwingine watu wanasema Biblia imesema wanaume ni bora kuliko wanawake, tafsiri nyingine.
Mm.
Lakini ukiangalia kazi ya Mungu ya uumbaji, hakuonyesha kwamba Adamu ni bora kuliko Hawa.
Kuliko mm. Mm.
Kwa hiyo ni dhana ambazo zinawekwa kama alivyosema Eluka, si ndio? Kuanza sasa kuleta mgawanyo, na ndicho ambacho sasa kinafanya leo tuzungumzie ufeminia, kwa sababu tusingezungumzia kama kila mtu angemwangalia mwenzake kama binadamu mwenye utu, mwenye thamani.
Mm. Mm.
Mungu alivyotuumba wote tunahitaji kula, tunakula wote, wote tuna akili, wote tunaweza kufanya vitu tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiondoa hiyo dhana ya kufikiri kuna mtu bora, ndio maana wewe umesema nionyeshe huyo nilingane, kwa sababu unafikiri kuna bora, lakini Mungu aliumba watu wote, binadamu wote kwa usawa, wote ni bora, mwanamke, mwanamume, mdogo, mkubwa, wote, kila mtu ana ubora wake kwa usawa.
Yeah. Mm. Nionyeshe ili nichague. Ndio. Mm. Yeah.
Na ndio maana kuna mwanamke anazaliwa tofauti na mwanamume,
Subutu.
anabebwa tumboni mwa mama yake, si ndio? Anazaliwa kama mtoto mwingine wa kike au wa kiume, anatunzwa. Utakapo kujua kwamba Mungu ana usawa na kwamba aliweka hao watu wote katika hali ya usawa. Hapa katikati hao wenye mifumo wanaofikiri kuna watu bora, na sitaki kusema wanaofanya hivyo ni wanaume tu, hata wanawake kuna wanaofikiri wao ni bora kuliko wenzao.
Na hapana. Hata wanawake.
Ndipo ambako sasa tunaanza kusema lazima tumkomboe. Ndio maana unakuta kwa mfano wakati mwingine mama anaweza akafikiria ni bora kuliko mtoto, akamchapa sana. Pale inabidi sasa tuanze harakati za kumkomboa yule mtoto, kwa sababu mama anafikiri yeye ni bora sana kuliko mtoto.
Mm.
Kwa hiyo hizi ni dhana, ni mitizamo ambayo inajengwa na watu waoga ambao hawaamini kwenye usawa wa watu.
Mm.
Kimsingi, Gloria anasema kwamba katika mfumo dume wanawake wananyonywa na kukandamizwa zaidi kuliko wanaume, japo wakati mwingine kuna wanaume ambao ndani ya mfumo dume wananyonywa na kugandamizwa kuliko hata wanawake walioko katika tabaka hilo hilo. Hivyo lengo mojawapo la vipindi vya Vavagaa ni kuhakikisha kwamba dhana za ufeministi na wafeministi zinaeleweka ipasavyo na kupunguza utata ambao umekuwa ukijitokeza hasa masuala ya ukombozi wa wanawake kimapinduzi yanapozungumzwa katika hadhira. Kuna swala la kujiuliza, je, kuna uhusiano wowote baina ya ufeministi na wanaume? Je, kuna uwezekano wa kuwa na wanaume wafeministi? Eluka anatoa uchambuzi wake kuhusiana na suala hilo.
Nani anaweza kuwa mfeministi, mwanamume au mwanamke? Kila mtu yuko pande yake kwenye mjadala huo. Mimi kwa kweli naona wanaume kama ni supporters, wasaidizi au wanaunga harakati. Wanaunga harakati za ufeministi, lakini sio necessarily watakuwa wafeministi, lakini wapo wanaume ambao wanaunga harakati za ufeministi. Kuna wengine ambao wanasema wanaume pia wanaweza kawa wafeministi, lakini pia ukiangalia masuala ya sexual identities, ya ujinsia, kuna wanaume wengine ambao wao wanajichukulia kama wanawake, kama mimi najichukulia mbele yangu najichukulia kama mwanamke. Na sasa kwenye hilo inatatiza kusema sasa mtu mwanamume ambaye anajichukulia kama mwanamke kabisa, yeye anaona kabisa mimi akili yangu, moyo wangu, mwili wangu nataka mimi ni mwanamke. Pale pia inakuwa sio rahisi kusema sasa mwanaume hawezi kuwa feminist, mwanafeminist hawezi kuwa mwanamke, lakini nafikiri hiyo ni swala kwangu mimi halinipagi shida.
Mm.
Halinipagi shida. Shida kubwa ni ile mfumo, shida kubwa ni kwamba inabidi tubomoe hii mifumo na mfumo wa unyanyaji, wa ukandamizaji, na mtu yeyote ambaye yuko kwenye harakati hizo, mimi tu
Yeah.
twende wote pamoja.
Labda kusema kwamba wapo kabisa wanaume mafeministi ambao wanaamini kwenye harakati za kumkomboa mwanamke, anayeamini kwenye usawa wa kijinsia wako na wanafanya kazi vizuri kabisa.
Mm-hmm.
Na ukimkuta ni baba kwenye familia, anajua kabisa kwamba kuna usawa kwenye familia na lazima nihakikishe nitamsaidia mke wangu, nitasaidia watoto homework, nitawatunza, nitahakikisha wote wanapata elimu sawa. Kwa hiyo wapo wanaume mafeministi.
Na mara nyingi watu wamekuwa wakipotosha dhana, na ndio maana wakati mwingine tuna harakati zinakwama, kwa sababu watu wanafikiri ukizungumzia ufeministi ni wanawake. Na wakati mwingine hata ukialikwa ukisema hata ofisi mtu anasema we nenda, hiyo swala la wanawake nenda, si ndio? Kwa sababu mfumo umewajenga kwamba tukizungumzia ufeminist ni wanawake, lakini mtu yoyote ambaye anaamini kwenye usawa wa kijinsia, mwanamke au mwanamume ni feminist. Na wako wanawake, wako wanaume, wako watoto, wako vijana na wazee wanaoamini kwenye usawa wa kijinsia.
Na mtu ambaye anaamini ufeminism au feministi hawezi kuamini kwamba kuna kichwa cha familia. Hawezi kuamini kwamba kuna kiongozi wa familia, kuna waongozi, kuna maoni ndani ya familia, kuna misimamo ndani ya familia, lakini hamna kiongozi wa familia, hamna kichwa cha familia. Mtu mfeministi, hiyo masuala ya kwamba mmoja ana upeo zaidi ya watu wengi pia haipo.
Sio kwamba kwenye uongozi ni interchangeably. Kwamba kuna wakati kwenye mahusiano kuna mmoja atakuwa na maono, kuna wakati mwingine atakuwa hana, kuna, yani ni kwamba mnabadilisha, ndio maana ya partnership eh?
Hapana. Ni ushiriki. Hapa. Itikadi za kifeministi zinaamini kwenye ushirikishaji, ushirikishwaji, usawa wa kushirikishwaji, usawa wa maoni. Hata mwanamke ambaye yuko mkoani hajawahi kusoma, yeye ana maoni sawa. Akija kwenye meza asiangalie kama hujasoma, huyu hajui. Mfeministi anasema hapana, mtu yoyote ambaye ana maoni inaweza tokea kokote, ana nafasi sawa ya kuongea, ana nafasi sawa ya kutoa maamuzi ndani ya familia, ndani ya jamii, ndani ya siasa, uchumi, uendeshaji wa nchi, yeye ana haki sawa.
Katika mapambano ya ujenzi wa vuguvugu la ukombozi wa wanawake kimapinduzi, huwa tunajiuliza maswali mengi katika kuratibu shughuli zetu. Na maswali ya msingi ni nani yuko na sisi na nani yuko upande wetu? Nani hayuko na sisi na nani hayuko upande wetu? Majibu ya maswali haya hufafanua msimamo wa watu wengine na msimamo wetu ambao tupo kwenye Tapo la Ukombozi wa Wanawake Kimapinduzi. Wanachama wa Tapo la Ukombozi wa Wanawake Kimapinduzi duniani kote wana msimamo wa pamoja kuhusu misingi muhimu ya uwepo wa tapo hili. Tapo la Ukombozi wa Wanawake Kimapinduzi duniani kote linajenga kupambana dhidi ya utawala wa wanaume, udhalilishaji wa wanawake pamoja na unyonyaji wa kitabaka. Muhimu zaidi ya yote, Tapo la Ukombozi wa Wanawake Kimapinduzi linaleta mabadiliko katika maisha ya wanawake walionyonywa na kuwekwa pembezoni. Tunakuwa na nguvu zaidi za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Tunakuwa na sauti zaidi ndani ya familia na jamii, na tunapata uwezo wa kufikia na kumiliki rasilimali za msingi ndani ya mataifa yetu.
Usiseme sababu huyu hajasoma au huyu hajui au huyu yuko hivi, hapana. Mfeministi hana mtu kusema. Ndio maana hichi kitu kuna swala moja ambalo linatokeaga sana saa hizi kwamba unasema mfumo wetu wa siasa saa hizi Tanzania umekaa ki mtu mmoja anafanya maamuzi kwa ajili ya watu wengi. Mimi nauliza watu, ndani ya familia zenu mnafanyaje? Mkitaka ibadilike kwenye mfumo wa kisiasa, mtaka ile mfumo wa kwamba watu mmoja au watu wa fadhaa wanafanya maamuzi kwa niaba ya watu wengi bila kushirikisha. Nyie kwenye familia zenu mnashirikisha? Kama hamwezi kwenye familia zenu pale pale mlipo nyumbani kwenu kushirikisha watoto, dada wa kazi, dereva, mama, ndugu, kama wewe unaona kama ukifika pale wewe ndio boss wa kila kitu, unaamua watu wanakula nini, wanapika nini, watavaa nini, holiday wataenda wapi, wewe unaamua peke yako. Unafikiri kwenye mfumo wa kisiasa ambao wa Tanzania utaendeshwaje? So lazima tubadilike kuanzia ngazi ya familia, ya kijamii, ya kiukoa, ndio tutapata usawa kwenye nyanja zote.
Yeah.
Kama alivyosema Eluka, ujenzi wa Tapo la Ukombozi wa Wanawake Kimapinduzi unategemea zaidi juhudi binafsi ambazo sisi wanawake tulionyonywa tunajipanga sisi wenyewe ili tufikie malengo yetu. Tapo haliongozwi na taasisi zisizo za kiserikali au taasisi nyingine zozote, bali ni harakati za chini kwa chini au harakati za wazi kabisa ambazo zinasukumwa pande zote kwa vitendo na mawazo, Ikiwa na idadi kubwa ya wanawake walio pembezoni. Hivyo basi, tapo linabeba mawazo na matatizo ya wanawake walio pembezoni na kuyafanya matatizo ya wanawake ili yaweze kupambaniwa kwa nguvu za pamoja.
Kuna kitu kingine ambacho tunaambiwa kila siku. Ukianza kuongelea mambo ya ufeminism na feminia, watu wanasema hiyo feminism na harakati ni za nyie wanawake wasomi na wa mjini. Kuna wale wanawake wanawaita wanawake halisi.
Wanawake halisi.
Wanawake halisi. Hizo statement zinakuwepo. Wale ambao ni wa vijijini au wanawake wa mjini maskini, wanaoamka asubuhi wanaenda kufanya kazi, wanaoenda shambani, wanaopiga mzigo, ambao hawana muda wa kuanza kupiga tantalila mtaani. Yaani wao ni kila siku asubuhi, mchana, jioni wako wanafanya kazi. Sasa ni nini ambacho tunatakiwa tukifanye au kifanyike au tukibadili au tukiongeze ili kuhakikisha kwamba dhana ya ufeminism, kwa sababu tangu tunavyojadili hapa ni kwamba tunataka haki na usawa kwa watu wote, wanawake na wanaume, watoto na wazee. Tunataka tuhakikishe kwamba rasilimali zinafurahiwa na watu wote bila kujali tabaka, bila kujali wapi wanatoka. Sasa ili hii dhana hii ya ufeminism iweze kubebwa na wanawake wengi zaidi, hasa walioko pembezoni, ili na wenyewe waone kwamba mimi ni sehemu ya mchakato, mimi ni sehemu ya harakati. Tunatakiwa tufanye nini zaidi na tufanye nini tofauti? Kwa sababu mara nyingi watu ukiongea tunasema hiyo ni wanawake wa mjini na wanawake wasomi. Lakini tunaamini kwamba kwenye swala zima la harakati za ukombozi na swala zima la haki za wanawake, kuna wanawake ambao sisi wengine kwanza sasa hivi tuna privilege. Hapa sisi tulivyo tuna privilege.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu hatukumbani navyo, lakini kuna watu hayo ndio maisha yao kila siku. Tunafanyaje mfano mwanamke aliyeko Manzese, mwanamke aliyeko Tandaimba, mwanamke aliyeko Oysterbay huko ndani, mwanamke aliyeko Kilolo, mwanamke aliyeko Mgango, mwanamke aliyeko kokote aseme mimi ni sehemu ya hii harakati, ili waimiliki.
Dhana nzima ya ufeministi sio ya watu wachache. Inatakiwa iwe harakati, inatakiwa iwe ni utetezi kwa wanawake wote, kuanzia kama ulivyosema kwenye ngazi ya familia kabisa, familia yoyote ya mjini au familia ya kijijini. Swala zima kama tulivyokuwa tunaliongea mwanzo, tunahitaji elimu sahihi ya dhana nzima ya ufeministi, na kama tulivyosema waoga wameipotosha, na ndio maana kuna kipindi niliwahi kwenda Umasaini, baba mmoja akasema, Gloria, umeamua kuwaharibu wake zetu. Sababu tulikuwa tunajaribu kuwaelimisha haki zao.
Ukasema ndio.
Lakini sasa ilibidi tuwasaidie kuondoa sasa, kwa sababu huo ni mtizamo, na kwa sababu wanao hutakiwi, kwa sababu mila desturi zipo, na sisi tunataka waondoke kwenye kule. Kwa hiyo inabidi tutengeneze mifumo sahihi ya kuwafikia wanawake kule kwa kutoa kwanza elimu. Elimu ile itolewe kwa wote, wanawake na wanaume, ili waielewe, na kuondoa vile ambavyo ni vipotoshi vya kusema sasa huyu ni muuni. Akisema tunaomba kwenda kwenye siasa, sema unataka kuacha kunipikia, unataka nani anifulie, unataka kufanya nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kimewekwa na kiko kwenye, kuna
Kuna hofu. Yaani wanaume wengi akisikia harakati za ukombozi anapata hofu, ni kama vile wanaenda kumnyang'anya sehemu ya wanaume wake na kama kiongozi wa familia.
yes. Yes.
Hivyo basi, Vavagaa kama kipindi inalenga kuhakikisha kwamba mawazo na maono ya wanawake walioko katika tapo la ujenzi wa vuguvugu la ukombozi wa wanawake kimapinduzi yanasikika katika maeneo mbalimbali ya taifa letu, lakini zaidi yanawafikia wanawake ambao kwa namna moja au nyingine hawafikiwi na taarifa ambazo zitawawezesha wao wenyewe kujenga vuguvugu pale walipo ili kujikomboa kutokana na mfumo dume na mifumo mingine ambayo inawagandamiza na kuwanyonya.
Na tunaweza, je, kuna wengine anasema kwamba tunapoongelea mambo ya ufeminia, ufeministi au mafeminist, wanataka wanawake wafanane na wanaume au wanawake wawe kama wanaume. Kwa sababu kuna hizo dhana pia kwamba mnataka mfanane na sisi, mnataka muwe kama sisi, ambayo mimi sijawahi kuelewa, kwa sababu ukisema kwamba tunataka tufanane na wanaume, maana yake wanaume ndo kipimo cha ubora, lakini wote tunajua wanaume kama wanawake walivyo, wapo useless, wapo wa maana.
Cha ubora.
Kwa hiyo huwezi kuchukua kundi lote la wanaume ukasema hiki ndo kipimo. Kwa hiyo sijajua, maana wanasema mafeministi hao wanataka wanawake na wanaume tufanane, mnataka muwe kama sisi. Kuna wengine mpaka wanasema mnataka mwanze sasa na kuoa.
Ambayo mimi sidhani, siangalii kihivyo. Na ukisema kama unataka kufanana na mwanaume, mimi nataka niwe kama, na huwa nikisikia mtu anasema mimi naweza kufanya kama mwanaume tu, kama vile mwanaume ndio kipimo chako. Tunaweka kundi moja wanaume wote kwamba ni bora, lakini wote tunajua kuna mizigo mingi tu ambayo ni wanaume pia, kama ambavyo pia kuna mizigo ya wanawake, kwa sababu sisi wote ni binadamu, tuna udhaifu wetu, tuna nguvu zetu, kuna vitu tunaweza. Yani hivyo ndo naangalia. Kwa hiyo ni kama mfano ufeminia, ni ufeministi, ni kufanana na wanaume.
Nafikiri swala hapo kwa kweli kuna swala moja ambalo hata mimi hiyo imenitatiza kwa muda mrefu sana. Kwa sababu na nikisikiaga siku hizi naona kwamba huyu ni mtu ambaye anataka kuogopesha watu au anataka kuwarudisha watu nyuma. Kwa sababu zaidi ya kujaribu kuengage au kujaribu kutafakari kuliko kuhusu feminist ni nini, anajaribu kuleta uoga kwa jamii kwamba hawa wanataka kuwa kama wanawake, hawa wanataka kututawala, hawa wanataka kutuvamia, hawa wanataka kutukaa shingoni.
Mimi swali langu akisema mnataka kufanana na sisi, nasema na sisi unataka kufanana na wanaume, naambia usiseme wanaume, nitajie mwanaume ili nijue kama kweli ndo naitaka kufanana naye, ni role model wangu, ili nichague. Maana usinitajie wanaume tu, nitajie jina kwamba nataka kufanana, yani nitajie jina ili nijue mtu unanifananisha naye, usinitajie tu kundi la watu hapo, maana usije ukawa unanichanganya.
Na tunaamini kwamba baada ya kutizama vipindi hivi ambavyo kwa muda mwingi vimeandaliwa na wanawake kwa kuweka mawazo yao pembeni, itasaidia kuondoa utata ambao umejitokeza pale ambapo dhana ya ufeministi au wafeministi inatamkwa na kuleta maana hasi au mtizamo hasi dhidi ya wanawake wanaoshiriki katika harakati za ukombozi wa wanawake kimapinduzi.